If you cheat, don't forget I'm a retired cheater. Mimi mwanaume ukinicheat nachukua baba yako mzazi nazaa mtoto anakufanana ndio nipige revenge.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome here to another very interesting video. And guys, before even I tell you what we are doing today, please, please remember to subscribe to my YouTube channel. Remember to like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and just hit that notification so that anytime I upload, you'll be notified on time. And don't forget to subscribe. That is the key, by the way. And you watch this video until the end and you get to understand what is popping on YouTube, what is popping on internet. So karibuni sana. And for my returning subscriber, much love, love, love from me. Just know I love you, I love you, I love you all. And down to the video of today. You guys, nimewaekea clip hapo demwafacebook akielezea hapo, na hiyo imetuma watu wakuje kwa comment sana sana, na wakaweza kucomment na wakaweza kucomment venye demwafacebook amenini ameleta hiyo clip hapo. Sijui eti kama mwanaume atamcheat then ataenda achukue baba yake azae na yeye a revenge, eh? Amesema yeye ni retired cheater. Hey, mambo inachemka huku kwa mtandao bana. Woo, it's hot, it's trending. What? Hey, this is so imagine sisi kama mafan we did not expect this one. Imetukujia tu pap. And sisi ni kina nani? We have to let you know what is popping on internet. Na mafans wamekuja wakaandika hapo comments, na kama inavyoonekana hapo kwa mtandao, kuna mtu amemwambia, kuna mtu niliambia hivyo, if you dare cheat on me ujue, amesema hapo, hapo sasa ndipo mambo inachemkia. We alisema yeye haezi toka kwa ndoa but atakuonyesha why she is retired, okay? Na watu wanaendelea bado kucomment. Ebu kuna mtu by the way alimhost kwa hiyo nini, kwa hiyo interview, and ebu mwende muwatch by the way. Na you get to understand more on what we are saying. And kuna mwingine bado wakasema ex hauna boyfriend, uko single mala. Hiyo comment imeandikwa tu vizuri vizuri sana. Enda ujisome, you get to understand what I am telling you, and it will be best, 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 best. And yes, ukiona demwafacebook of course amekuja kwa mtandao na akaweza, mambo inaendelea kuchemka pale kwa mtandao, and we are still following on what she is doing and the previous team what she was working with. Kama mnavyojua by the way, amekuwa akiweka life yake private sana, and huku kwa mtandao amekuwa tu akileta main issues zenye zinaendelea. Kama mnavyojua demwafacebook hajafanya hivyo ati juu ni hivyo kuko, no. Imagine that is just for the content. Ameifanya tu just for the content, and watu wasimuelewe vibaya, because we all know by the way, she is a content creator na hakuna chenye content creator, kama mnavyojua, hakuna venye content creator haezi fanya.
Just queer money, okay? Yes, just get to understand the issue between her normal life and the content creation life, okay? Yes, that was just for a content, okay? Just subscribe if you have joined recently. You subscribe to this channel for more udaku. For me, it's a bye.